Just to look for a position for Raila. What do you mean?
Ndio nakwambia sasa Edwin Sifuna ameanza kutafuta njia ya kuexit mapema. Even if Raila Odinga ataendelea kukaa pale, but Edwin Sifuna anaenda kuexit. Because now guys, Edwin Sifuna alikuwa akilia kabisa kwamba nimesaini hiyo agreement ya broad based government, but hatutakuwa tuna expect kuangalia vitu kama hii, vitu kama hizi, vitu kama hizi, especially abduction, extrajudicial killings, na ndo vitu zimeendelea zaidi baada ya wao kuingia ndani ya William Samoei Arap Ruto, kumaanisha William Ruto hajaheshimu yale mambo ambayo walielewana kwa hiyo agreement. Unaona watu wangu? So Edwin Sifuna kama General Secretary wa ODM party ameamua kwamba pana, watu wataendelea kuniblame zaidi, it's better ni exit, ni exit. And that's why watu walikuwa wanauliza kwamba why is it that Edwin Sifuna hajaweza kwa company William Ruto, na huyu Junet yuko na William Ruto, Hassan Joho yuko na William Ruto, na watu wengi, watu kama kina John Mbadi wanatembea na Rais William Ruto. Why is it that Edwin Sifuna anatenga William Ruto? Na ndio Edwin Sifuna akatuambia hii story, sikiza.
Mimi unajua juzi tukifanya hiyo shughuli ya kusign documents pale, nilikuwa najua tukitoka pale kuna watu wataenda kusema kitu ambayo haiko ndani ya hiyo mkataba. Wataenda kusema ni hii na sio hiyo. Wengine ni hawa marafiki zetu waandishi wa habari. Mimi naamka siku moja naona headline hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake ya Nairobi. Hakuna mahali kwa hiyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapo ati lazima akuwe hapo. Niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Waiyaki. Sikuona SG wa UDA hapo, kwa sababu huo mkataba hauzungumzii haya maneno, na rais mwenyewe anajua. Nilisikia akiambia watu wa Nairobi kila mtu afanye kazi yake. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Waamue. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Si kuna agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yeyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM.
And that's why unaona watu kama kina Caleb Amisi wameshaanza kuexit Raila Amolo Odinga, ODM party. Caleb Amisi is from Trans Nzoia County na ameamua kuexit. Juzi tuliona akiwa na kina Natembeya pamoja na Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i upande wa Western. So Edwin Sifuna anataka kuexit. And Caleb Amisi alikuwa anaambia Raila Amolo Odinga hii story. Sikiza.
Baba Raila Odinga, uko na watu karibu na wewe ambao wanakuharibia safari yako ya uongozi wa hii nchi. Wakati utatoa hao watu kwa mwili yako, you will be the president of the Republic of Kenya. Baba anakupa kiti, wanarudi wanakunyang'anya. Na baba mwenyewe ndiye amekupea. Leo jana, when we talk we have a lot of information. Jana tumeona chairman, chair lady Gladys Wanga analia machozi, anasema we did not sign for assassination. Gladys Wanga, what did you sign for? Mulisaini nini? Sawa sawa. What did you sign? When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. We are not stupid. Serikali ambayo inaua watu huwezi kuwa unafanya nao kazi. When Caleb speaks, I'm speaking because of I'm a leader. Na tunaambia chama cha ODM, wacha sasa ku confuse wananchi. You are either in government or you are in opposition. Hakuna katikati. Imefika wakati wananchi wameamua wanaenda. Na wakienda bila mwongozo wataenda na waende kabisa. Kisii, mnaona Kisii ambayo Imekuwa ngome ya ODM ime. Si mmeona? Ukambani ambayo ilisimama na baba ime. Wakikuyu Central ambao walisimama na William Ruto wame. Mtatoa wapi kura? Mnataka mtudanganye tukwende kwa opposition? I don't want to be a member of opposition forever the rest of my life. My people, muangalie siasa vizuri. Mimi niko kwa chama ya ODM, lakini nimewapea onyo. Mkiendelea kunisukuma nitapotea na mtainiona. Kwani iko nini bwana? Iko nini? Eh? Mimi ni mtu wa kutishatisha kweli? Mimi nimezaliwa hapa sina nguo, nimekuwa MP. Unataka kunitisha? Tafuta mtu mwingine bwana. We have to have respect for leadership to flourish. Respect the people who are in that party. Hiyo ni uongo. Raila Odinga is not in the government, but his people are in the government. We cannot keep on lying on one person kwa sababu ako na kazi, alafu nasema barusha bosi wa serikali. I rather become out of the government, but my people are in the, not one person. The people of Western, I'm urging you. Mimi ni mdogo lakini I'm not stupid. Muniruhusu tu ni wa direct. Ruhusu tu ni wa direct. Mimi ndio the only Western. I'm the first member of parliament in Maragoli to ever been elected by Bukusu. I may be dawa ya hii inaitwa Luhya Unity. Maybe I'm the one. Maybe I'm the one. Hii kitu inaitwa Luhya Unity. Na mimi naambiwa hii Friends Church ndio ilikosanisha juu wa Bukusu na wa Maragoli. Sasa nao tuko ndani. Si watakuja pamoja. If I've been elected by Bukusus, kuna kitu tofauti kweli? From Bokoli to Trans Nzoia, we must be one. Lazima tuwe kitu kimoja. Once we are one, now we can go to the negotiation table, whether you are a president or not. But our people should be in the government. Now, my people, where do I get the energy to continue being in ODM? Where do I get the energy? Na wameninyang'anya Osotsi akiona, but deputy party leader.
Kama ni kiti ya PAC, tulikuwa na shida kati ya Mheshimiwa Caleb hapa na Tindi Mwale. Tulikuwa na shida na anajua vile mimi tulisukuma hiyo maneno, lakini bahati mbaya ikaenda kwa mwingine, lakini huyu alipata sio mtu wa nje, ni Mluhya hapa, mbunge wa Butere Tindi Mwale. Lakini pia Caleb bado amebaki na viti huko, yeye ndio deputy chairperson wa PIC na pia ako kwa kamati kubwa ya foreign relations. Sasa wacha tu blame Raila kila wakati, Raila, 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 hapana. We respect Raila, is our leader, and we respect all the leaders in this country. Vandu vange mumburi, tangu nipewe hiyo kazi, hakuna hata jambo moja ambalo serikali ya Ruto imetekeleza kwa hiyo mambo 10. Nothing of the 10 issues. So what we should be pushing for is implementation of the 10 issues. Let us not blame Raila Odinga. He has put this government on check through the MOU. And all ODM people should support that position because Raila Odinga is our leader. Kwa hivyo Mheshimiwa Caleb, usigarai siasa.
Na hii gava inatuambia ati haijui venye watu wanaabductiwa. Gava hii kitu inatupima sana, wanatupima because hii kila kitu ni gava iko behind the scene. Ati mapolisi wanasema wajui ni wezi wanakuja, ati wanashika watu. Hiyo ni uongo, tuache kudanganywa. Mapolisi wanajua what is happening, kila kitu kwa nyuma ya hema. Huyo ni mbunge wa Kasipul aliuliwa. Gava hiyo kesi ilienda hivyo ikaenda hivyo imepotelea mbali. Sasa ndio hii ya George Koimburi hata nayo. Na muniambie tu gava inaendelea kuchunguza. Tutaambiwa inachunguza venye alikidnapiwa. Na George Koimburi alikuja mwenyewe akasema maisha yake iko hatarini. Juu ya kati ya kwanza venye alikuja akaanza kukimbizwa, akapotea.
Akaenda akanyamaza. Hii sasa alikuja akakidnapiwa mpaka kwa kanisa. Akiwa kwa kanisa, live kwa kanisa. Tena ndio sasa tunampata akiwa kwa kichaka akiwa amedungwa visu. Alikuwa karibu kuuliwa. Saizi amelala hospitalini. Na bado tu gava iko tu imemedi. Gava tu imemedi. Eh? Gava tu imemedi kwa hiyo story. Haitaki kubonga. Haitaki kubonga gava kwa hiyo story. Eh? Gava haitaki kubonga kwa hiyo story. Hao tu wana medi kumedi. Wakati walimpeleka kotire, wakati walipeleka George Koimburi kwa kotire, alienda akanyamaza. George Koimburi hakuongea tena. Yalibidi anyamaze juu venye hiyo gava ilikuwa inampeleka mbio. Akiwa kwa kotire alinyamazia. Alinyamazia hizo story. Lakini saa hizi George Koimburi ndio huyo alidungwa madaga. Amedungwa madaga akalala hospitali. Amelalishwa kwa hospitali. Tunajiuliza gava, rada ni gani? Wewe endelea gava. Kweni na rada ya kusaka kitu yenye huu mtu imemfanyikia. Na mwache kukuja kushika watu, tunajua ni nyinyi. Nyinyi tu mnawashika, lakini tulikuambia utakuwa one term president. Utakuwa tu the one term president. Haitakuwa ati story zingine. Utaenda one term president. Ewa endelea kuwa kidnap na kuwadungisha madaga venye unawadungisha na kumedia, kuna story yenye utabonga yao. Wewe endelea tu. Tumekupatia chance, endelea kumedi ukiwa kule kwa State House. Lakini utajua wabunge wa Juja wamekasirika. Tumekasirika. Sisi si watu wa kumedi. Sisi watu wa kumedi. Alafu wachani kuja sasa nibonge story ya wasanii. Wasanii ni high time hata sisi tuwa block sasa mjue. Sisi kama Wasapere, sisi tumechoka kuenda kuuzwa. Tumechoka kuenda kuuzwa.
Question.
Nyinyi mumeenda kuuzwa, nyinyi
Order, member. Question.
Bwana Spika, nauliza kiongozi aliye kwa floor, Wasapere ni nini?
Okay, sawa. Sawa sawa. Jibu Wasapere ni nini?
Wasapere ni Wakikuyu. Sisi kama Wasapere, kitu yenye nitaendelea kusema, hawa wasanii wenyewe kwanza, hawa wasanii wenyewe wanaenda kununuliwa kama vifaranga.
A question. Okay. Proceed.
Mr. Speaker, huyu jamaa anasema yeye ni Msapere. Msapere ni Mkikuyu, kila mtu, kila Mkenya anajua. Mr. Speaker 2022 mwenye alikuwa Kenya hii aliona vizuri tukipinga Ruto, tunasema Ruto ni mtu mbaya nini, au akasema si uchawi ni maombi, na wakampea kura Mr. Speaker. Wakampea kura block kwanza Mr. Speaker. Ukiangalia.